Habari za leo mwana SNS, popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss amemshutumu Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kutumia mbinu ya kuchukiza ya kuteka nyara raia wa Ukraine. Katika ujumbe wake aliotuma kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, Truss amesema kwamba Putin ameamua kuchukua hatua za kukata tamaa. Maoni yake yalikuja mara baada ya shirika la kutetea haki za binadamu la Ukraine la ZMINA kusema kuwa limekwisha kuwatambua watu kadhaa ambao walikuwa wamechukuliwa mateka. Kundi hilo pia linadai kwamba maelfu ya raia wa Ukraine wamepelekwa Urusi kinyume na matakwa yao. Wakati huo huo, shirika la afya ulimwenguni WHO lililo chini ya Umoja wa Mataifa limesema kwamba limejipanga kuhakikisha wakimbizi kutoka Ukraine wanapatiwa msaada wa huduma za matibabu na usaidizi wa kisaikolojia. Shirika hilo limeelezea kuwa lengo lao ni kuhakikisha wanaandaa usaidizi huo sio tu katika vituo vya kuwapokea wakimbizi wanaoingia katika taifa la Poland, bali pia wanahakikisha wakimbizi hao wanapata usaidizi unaohitaji afya ya akili na mahitaji mengine katika maeneo yanayoelekea mara baada ya kuondoka katika vituo hivyo. Mmoja wa wakimbizi kutoka katika taifa la Ukraine ambaye amefahamika kwa jina la Valentina mwenye umri wa miaka 67 aliyewasili katika kituo cha wakimbizi cha Horodlo katika taifa la Poland akitokea katika eneo la Sekva katika taifa la Ukraine, anasema kwamba kwa sasa anasumbuliwa na magonjwa ikiwemo polio na mengine chungu nzima ambayo yanamwandama. Safari ya kutoka Ukraine anasema kwamba ilikuwa ni ngumu. Amesafiri kwa siku 3 hadi kufika katika kituo hicho. Amelazimika kubebwa kutoka katika gari moja hadi jingine, na sasa amekwisha kuonana na daktari anayempatia dawa za maumivu huku akimsubiri binti yake amchukue kwenda kuishi naye katika taifa la Israel. Muuguzi anayetoa huduma katika vituo vya kupokelea wakimbizi kutoka Ukraine katika taifa la Poland ambaye amefahamika kwa jina la Bet Swika mwenye umri wa miaka 34 anayefanya kazi katika kituo cha kupokea wakimbizi cha Dorohusk amesema kwa sasa idadi ya wazee ni kubwa na wana magonjwa sugu. Pia kuna watu wenye ulemavu. Tofauti na hapo awali walikuwa wakipokea wakina mama na watoto. Katika eneo la Korko, mtaalamu wa afya ya akili na msaada wa kisaikolojia wa jamii kutoka shirika la afya duniani WHO, Selma Sevkli anasema kwamba msichana mwenye umri wa miaka 20, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza chuo kikuu nchini Ukraine, aliyekuwa anasomea udaktari na sasa anaona ndoto zake zinapotea. Mtaalamu huyo anasema kwamba wanahitaji msaada wa kisaikolojia kwa hali na mali, kwa kuwa watu wengi wamechanganyikiwa na wamepoteza matumaini katika maisha. Akitolea mfano mama yake ambaye amekuwa akilia muda wote na kuangalia habari kupitia simu yake mkononi, huku mdogo wake akiwa hataki kabisa kucheza au kujihusisha na mtu yoyote, akitaka jambo moja tu, kurejea nyumbani. Wakati huo huo, taarifa zinasema kwamba watu 5,000 waliokuwa na makazi katika eneo la Mariupol wameripotiwa kufariki dunia kufuatia mapigano yanayoendelea. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema katika mahojiano na vyombo vya habari kuwa serikali yake inachunguza kwa kina kuhusiana na swala la kutounga mkono upande wowote katika taifa lake Ukraine, ikiwa ni moja ya matakwa makuu ya Urusi katika mazungumzo ya kumaliza mzozo ambayo yanaanza hii leo huko Istanbul katika taifa la Uturuki. Wakati huo huo, rais huyo Zelensky anasema kwamba vikosi vya Urusi bado vinaendelea kushambulia mji wa Kiev licha ya kuondoshwa nje ya mji wa Irpin, kitongoji cha kaskazini magharibi mwa mji huo mkuu ambacho kimeshuhudia mapigano makali ambayo yanaendelea. Amesema kwamba Urusi bado inadhibiti vitongoji vya kaskazini na inajaribu kujipanga upya, ikiwa ni baada ya kupoteza mji wa Irpin siku ya Jumatatu. Zelensky amewataka raia wa Ukraine wasiache kupigana katika vita hivyo. Aidha, maafisa wa Ukraine wanasema makombora ya Urusi ya siku ya jana usiku yalilenga maghala mengine ya mafuta kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Kutokana na ving'ora vya uvamizi wa anga vinavyoendelea, wananchi walio jirani na eneo hilo wametakiwa kubaki katika makazi yao, na hilo lilikuwa ni shambulizi la pili kuyalenga maeneo ya mafuta. Zelensky amesema mashambulizi hayo katika vituo vya mafuta yanalenga kuvuruga msimu wa kupanda mazao ya Ukraine, nchi ambayo inasifika kwa ulimaji wa nafaka. Kwingineko, wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamesema wanajaribu kuthibitisha taarifa za kuwepo kwa makaburi ya watu wengi katika vituo vya kusafirisha wahamiaji katika taifa la Libya. Umoja huo pia umesema kwamba umepokea taarifa za kuwepo kwa ubakaji, utesaji pamoja na mauaji. Wahamiaji wamewaambia wachunguzi wa Umoja wa Mataifa kwamba makaburi ya watu wengi yako katika mji wa Bani Walid. Hakuna maelezo maalum yaliyotolewa kuhusu idadi ya watu waliozikwa katika makaburi hayo. Umoja wa Mataifa umesema kwamba umeteua timu ya wataalamu kuchunguza uhalifu huo. Ripoti ya Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa limeonyesha vitendo vya kinyama vinavyofanywa dhidi ya wahamiaji walioko mikononi mwa watu wanaofanya biashara haramu ya kuuza binadamu, ikiwa ni pamoja na kuunguzwa sehemu zao za siri. Libya ambayo imekuwa katika machafuko tangu mwaka 2011 ni kituo kikuu cha usafirishaji na shughuli nyingine za wale wanaojaribu kuvuka bahari ya Mediterania kuelekea katika bara la Ulaya. Shirika la kimataifa la haki za binadamu la Amnesty International limesema jumuiya ya kimataifa katika mwaka uliopita ilifumbia macho mizozo mipya iliyokuwa ikiendelea na migogoro ambayo haijasuluhishwa ikiendelea kuongezeka. Hayo yameelezwa katika ripoti ya kila mwaka ya shirika hilo iliyotolewa na ambayo inafuatia hali ya haki za binadamu katika mataifa 154. Ripoti hiyo imesema mizozo hiyo imesababisha ukiukwaji wa haki za binadamu kimataifa na sheria ya binadamu kwa kiwango kikubwa katika nchi za Afghanistan, Burkina Faso, Ethiopia, Israel, Palestine, Libya, Myanmar pamoja na Yemen. Shirika hilo limesema kwamba nchi zenye nguvu duniani hazikuwajibishwa na waliohusika na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Imesema jumuiya ya kimataifa iliyashughulikia matukio machache mno na badala yake mizozo ikaendelea kuongezeka. Shirika hili la Amnesty International pia limelaani vikali hali ya wafanyakazi wa kigeni katika nchi wenyeji wa kombe la dunia Qatar na kukosoa ongezeko la ukandamizaji wa uhuru wa kujieleza katika nchi nyingi duniani. Rais wa Tunisia Kais Saied ameonya kuhusu majaribio ya kufanya vikao vya bunge ambalo amelisimamisha. Akizungumza siku ya jana usiku, Saied amesema vikosi na taasisi vitaendelea kupambana na wale wanaojaribu kuwasukuma wa Tunisia kupigana. Mapema, spika wa bunge la Tunisia Rashid Ghannouchi amesema kwamba bunge hilo litafanya vikao vyake kamili viwili wiki hii kujaribu kubatilisha hatua za Rais Saied kuelekea katika katiba mpya na kujilimbikizia madaraka ambayo ni sawa na utawala wa mtu mmoja. Julai katika mwaka uliopita, Rais Kais Saied alivunja bunge hilo na kuimarisha mamlaka yake kamili, hatua ambayo wapinzani wameielezea kama ni mapinduzi. Na kiongozi huyu wa Tunisia amesema nchi hiyo sio kibaraka na kwamba majaribio hayo yatakatisha tamaa, hayafuati sheria na hayana manufaa kwa taifa hilo. Na huu ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.